Samoei Ruto amechagua IEBC. Oh, hii nakwambia bila uoga, tafadhali zoea kuteseka tena bado ingine. Stephen Kalonzo Musyoka, na sisi waonaji tunawaona. Mr. Speaker, mimi nitaona na Stephen Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, mimi ningekuwa Kalonzo singefuata mtu. Kalonzo angesimama kama Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka. Ni kitu mbaya kura milioni 2 inatafuta kura ya 800,000. Sasa Nyamira na Kisii yote ukiweka pamoja ni kura yao yote ni 800,000. Hata rafiki. Mr. Speaker, mimi Mr. Speaker, kwa watu watatu Natembeya, Matiang'i na Kalonzo, mimi kama Omosh, eri Natembeya, eri nikitoa Ruto, eri tu Natembeya, eri Natembeya. Mr. Speaker, nikiangalia wenye wabaki, nikitoa Natembeya mwenye nitampigia kura nitabaki na watu wawili, na mimi sitampigia Natembeya juu mimi yangu ni Ruto kumi bila break. Sitampigia, mimi yangu ni Ruto, nimezoea kuteseka. Hiyo sasa ndio William Samoei Ruto. Juu ukipigia William Samoei Ruto unasema mimi nimekubali kuteseka. Sasa mimi kama moja kama 1 hour, mimi nimpiga kule William Samoei Ruto, nimekubali kuteseka kwa miaka ingine 5 zijayo. Hiyo ni kama napigia William Samoei Ruto. Mr. Speaker, nikiangalia kati ya Matiang'i na Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukiangalia Matiang'i anajiita senior counsel, Mr. Speaker. Ni mtu amekomaa kisiasa, kiakili na kimiaka, Mr. Speaker. Na Matiang'i, Mr. Speaker, mimi kama Mos, Mr. Speaker, napenda jamii yetu ya Kisii, Mr. Speaker. Lakini Mr. Speaker, kura yenye wako nayo Mr. Speaker, hata governor ya Nairobi amewashinda Mr. Speaker. So Wakisii, Mr. Speaker, wanatumika. Juu ukiangalia Matiang'i tunamjua si mgeni kwetu, ni maybe ni mtu mgeni ametoka ama ni MP ama ni senator. Hapana. Wakati wa Matiang'i mkono ya msana ilipotea hadi leo Mr. Speaker, ijapatikana. Mr. Speaker, Pendo alipigwa tu risasi akiwa kwa nyumba, mtoto mwenye hajaongea, tukaambiwa uchunguzi utafanyika after 14 days Mr. Speaker. Mpaka saa hii Pendo alikufa, saa hii inaelekea miaka 3 Mr. Speaker, 14 days ijaisha Mr. Speaker, tunangoja tu 14 days. Mr. Speaker, wakati wa Matiang'i Nyanza kuna place inaitwa River Yala, Mr. Speaker. Watu wengi walikuwa wanapatikana pale kwa gunia Mr. Speaker, na mkubwa wao Mr. Speaker alikuwa ni Matiang'i Mr. Speaker. So mimi kama moja kama wana wanasema Matiang'i is dangerous kuliko William Samoei Ruto Mr. Speaker. Nitaona hiyo bila uoga Mr. Speaker. Kati ya Ruto na Matiang'i, nani ako na utu? Ukiangalia sura yao Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukiangalia sura yao jamaa Mr. Speaker, utaangalia sura ya Matiang'i na sura ya William Samoei Ruto. Eri William Samoei Ruto atakuwa na utu kidogo Mr. Speaker.
Sio nadanganya, Mr. Speaker. So siasa ni hesabu, Mr. Speaker. Nakumbuka 2022 baba yangu Raila Amolo Odinga aliuza sera zake, akasema kwa serikali yake kila kitu inakuwa free, atakupea 6000, analeta baba care. Lakini kila mtu mwenye anapumua anajua in 2022 mwenye alishinda kura ni Honorable Raila Amolo Odinga. Watu wa Mount Kenya walipiga mahesabu zao, wakamwibia kura, Mr. Speaker. Wakapewa William Samoei Ruto ambaye walikuwa wanasema William Samoei Ruto ni mtoto wa nobody. Ruto hajui Nairobi, Ruto amezaliwa Shago, Mr. Speaker. Wakaona kati ya Raila Amolo Odinga kwa president miaka 5 na William Samoei Ruto akuwa president miaka 10. Wakaangalia William Samoei Ruto ni akili yake haijakomaa sana, wakaona mwenye atatolewa rais ni William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Wakachukua Martha Karua ambaye alipewa Raila Amolo Odinga kura tatu. Kura yake ilikuwa kura yenye Martha Karua alipewa Raila Amolo Odinga ni kura ya mfanyikazi ya nyumba yake ambaye Martha Karua mwenyewe hakupiga Raila Amolo Odinga kura, hakumpigia. Kura tatu yenye alimpigia ni kura ya maid, kura ya soja na ya Sama Moi peke yake, Mr. Speaker. Kura tatu, Mr. Speaker. Watu wa Mount Kenya wakachukua Rigathi Gachagua, wakapewa William Samoei Ruto, wakaweka jiji. Raila akiwin wako, Ruto akiwin wako. Sisi tukakesa kwa Raila tukalala hapo. Uhuru akakuja akatudanganya, tuko na deep state, tuko na kila kitu, hata kuna haja ya kupiga, hatukupiga. Lakini Mr. Speaker, ningependa kuambia Wakenya, Mr. Speaker, round hii sisi Wajaluo tutamuka, hata tutalala, Mr. Speaker. Wacha kuamuka, Mr. Speaker. Raundi hatutalala, Mr. Speaker. Tutaenda kwa line siku mbili before kura ipigwe, Mr. Speaker. Juu mimi najua Raila Amolo Odinga asimami, Mr. Speaker. Atusimami, Mr. Speaker. Nimesikia Honorable Babu Owino alisema hata yeye
Omosh, hiyo si mada.
Mr. Speaker, Mr.
Omosh,
Speaker, nime withdraw, Mr. Speaker, nime withdraw. Mr. Speaker, nime withdraw hiyo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Honorable Raila Amolo Odinga ndiye aungane William Samoei Ruto. Najua watu wengi wanajiuliza kwa nini Raila Amolo Odinga aliungana William Samoei Ruto. Wengi wakamuita msaliti, wengi wakasema oh, Raila hana akili, wengi wakasema Raila Amolo Odinga serikali yote akiingia hiyo serikali inafanya nini? Inaanguka. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga kuungana na William Samoei Ruto pia yeye haikuwa kupenda kwake, lakini yeye pia aliangalia maisha ya watu wa nini ya Kenya. Mr. Speaker. Mr. Speaker, watu kuna kitu inajiita hapo Gen Z, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm sorry to say this, Mr. Speaker. Gen Z hiyo ni party ya watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker. Hiyo ni party ya Mr. Speaker. Oh, Gen Z ilitengenezwa in 2019, Mr. Speaker. Hiyo party ilikuwa party ya watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker. Wakatudanganya, Uhuru akadanganya Raila, kumbe wakapea William Samoei Ruto after 2 years. Watoe William Samoei Ruto, walete mtu wao ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Wakasema William Samoei Ruto ni akili ndogo. Na unasikia William Samoei Ruto kuanza venye alianza nursery hadi class 8 alikuwa anakuwa namba last na naiba anakuwa namba 1 ya mbele. Class 1 anakuwa namba last ya nyuma. Class 2 anaiba anakuwa namba 1 ya mbele, Mr. Speaker. Wakaambia wakasema after 2 years tutaleta Gen Z waende maandamano, Mr. Speaker.
Omosh, kuna hiyo information. Ulienda primary ya Ruto ukapata alikuwa na anafanya vile unasema hivi.
Oh, Mr. Speaker,
Hii information umetoa wapi?
unajua Mr. Speaker, bila mbele ya media, Mr. Speaker, nataka uniambie Kenya tuko na watu watatu wenye wanajulikana peke yake hii Kenya. Tuko na watu watatu.
Tuko na watu wenye wanajulikana, hata hujulikani, hata mimi sijulikani. Mr. Speaker, wenye wanajulikana Kenya ni watu watatu. Ni Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Peke yake, Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua baba ya Uhuru si ndio? Ni nani? Mr. Speaker, ngoja tuone tu sawa. Unajua baba ya Uhuru Muigai Kenyatta anaitwa nani?
Point yako ni gani, Omosh?
Nimeuliza tu Mr. Speaker, Mr. Speaker. Nimesema Kenya tuko na watu wangapi? Watatu. Tuko na Kenyatta, tuko na Ruto na tuko na Raila. Mr. Speaker, baba ya Kenyatta ni nani?
Omosh, enda kwa point.
Mr. Speaker, impeachment wanabunge ya Speaker to impeach who's Mr. Speaker? You.
Omosh, enda kwa point yako.
Mr. Speaker, point yangu ni hivi, Mr. Speaker. Baba ya Uhuru Muigai Kenyatta, Mr. Speaker, ni Kenyatta. Baba ya Raila Amolo Odinga ni Jaramogi Oginga Odinga. Je, Mr. Speaker, baba ya William Samoei Ruto ni nani?
Williams. Si ni Samoe. Si baba yake ni Samoe. Endelea na point yako.
Mr. Speaker, which means William Samoei Ruto ametoka from nobody. Unasikia alikuwa anauza mayai ambayo hiyo ni uongo. Uweze uza mayai na kuja kwa DP kwa president ya Kenya. Kwa nini alikuwa anauza mayai gani ya kweru? Sio nini? Sio mayai, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, dakika yangu tano nikimalizia. Oh, leo nimeona kwa gazeti, nimeona tu kwa gazeti William Samoei Ruto amechagua IEBC. Oh, hii nakwambia bila uoga, tafadhali zoea kuteseka tena bado ingine. Mr. Speaker, kuna yana IEBC yenye Ruto alichagua. Sikia tu majina yao. Chang chung chung chung. Yaani jina yao tu peke yao, jina yenye watu wa IEBC yenye walichagulia inakwambia hao ni wakina na nani? Na hakuna Kikuyu. Hakuna Njoroge. Hakuna kanisa. Wakisii hawezi patikana hapo. So Mr. Speaker, protect the house, Mr. Speaker. Hao ndio wanataka kutoa Ruto, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour na support IEBC 100%. Juu ile tu ni ile ni Ruto amechagua, ni yeye. Ni amechagua ile nani yake, upende usipende, ile IEBC ikifika 2027, upende usipende, watachagua Ruto. Watachagua Ruto, Mr. Speaker. IEBC yenye William Samoei Ruto alichagua, Mr. Speaker, wale jamaa wale ni wandani. Then angalia chairman yao, Mr. Speaker. Angalia chairman ya IEBC. Angalia chairman yao.
Anaitwa Erasto.
Anaitwa Rasa nani, Mr. Speaker?
Oh.
Ha? Mr. Speaker, chairman yao ni
Acha nikuangalie hii jina ya
hiyo ni chairman, Mr. Speaker. Aya, soma Mr. Speaker, soma. Sio mimi, ni yeye anasema, sio Mosi 1 hour.
Endelea, endelea.
So Mr. Speaker, William Samoei Ruto ameanza kupiga hesabu zake. Hesabu ya William Samoei Ruto haiko 2027. Hesabu ya William Samoei Ruto iko 2032. Nimesikia tarehe 15. Hii chama ya Kalonzo, Matiang'i, Wamunyoro wanaenda sijui ni Nyayo, sijui ni Kasarani. William Samoei Ruto, oh, sisi hatuendi maandamano na tuko tayari kuenda maandamano na maandamano tuliwacha kidogo, Mr. Speaker. So nimesikia Wamunyoro wametangaza on 15 this month Ambaye sijui itakuwa on Wednesday, ati wanaenda kulaunch party yao. Mr. Speaker, wako na haki, lakini ningependa kuambia Wakenya, William Samoei Ruto sio Uhuru Muigai Kenyatta. Mr. Speaker, William Samoei Ruto sio Uhuru alikuwa na utu kidogo, lakini William Samoei Ruto atakuibia na unaona na mali unampeleka pia hakuna. Ruto is a businessman. Jamaa anafanya biashara zake, hata saa zingine huwa hata anasahau kumbe yeye ni president ya Kenya, which means alistokea tu, hata hakujua anaweza kuwa president ya Kenya, akajipata yeye ni president ya Kenya. Hata sasa wewe utoe William Samoei Ruto anatoka State House anaenda nyumbani na wako na Raila Amolo Odinga. Unasikia Matiang'i wameungana, watu wameungana, watu wa Mount Kenya. Mwenye mali asembia atasema wewe sasa ukitaka ukwe upinzani support Matiang'i. Matiang'i ni position direct. Lakini sisi watu wa Raila Amolo Odinga tulikubali kubeba msalaba ya William Samoei Ruto na ni mzito. Na baba Raila Amolo Odinga ni vijana wapewe kazi, tusaidiane kubeba hii msalaba. Lakini kama hakuna kazi baba Raila Amolo Odinga, hii msalaba venye tu Wakenya waliamua Museveni anaenda nyumbani. Mr. Speaker. Mr. Speaker, juzi Mr.
Order, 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 order.
Speaker, watu wa Kenya wali Mr. Speaker, watu wa Kenya waliamua, Mr. Speaker, watu wa Kenya waliamua Museveni waende nyumbani. Mr. Speaker, watu wa Kenya walivuka boda wakaenda mpaka Uganda, Mr. Speaker, na wakasema Museveni must go, Mr. Speaker, na sio wa Uganda.
Ilikuwa by election.
Mr.
Haikuwa watachagua president nani. Ilikuwa by election.